Kamanda Jeffrey, katika mazungumzo yangu na ALLY Kamwe, kwa sababu tumeizungumzia ligi kuu na taarifa ambayo inafuata ni juu ya waamuzi ambao wanachezesha kwenye ligi kuu, hususan mechi za Simba na Yanga. Hilo tutalitazama, lakini Kamwe katika andiko lake, Kamwe narudia tena, katika andiko lake limeonesha ishara tosha kabisa kwamba akizitaka mamlaka kuwa makini na kufuatilia kwa kina zaidi mechi za Simba kwa sababu zinaibua mijadala kweli kweli.
Hakuna mjadala mkubwa kuhusu uamuzi katika msimu huu kwenye ligi kuu kama ule uliofanyika baada ya dabi.
Ndio mechi ya Simba na Yanga
Yes, hakuna mjadala mkubwa zaidi ya ule. Kayoko amechezesha mechi yoyote baada ya dabi?
hajachezesha.
Hajaonekana kabisa baada ya pale.
Kwa nini?
Ilionekana kuna viashiria vya maamuzi yake hayakuwa sahihi.
Sio kuna viashiria mkali.
Inaonekana wapi? Wewe mechi uliangalia ukuangalia?
Ile performance ilikuwa poor kutoka kwenye engo ya uamuzi.
Sasa si ndio viashiria?
Unataka kumpaka mafuta.
Viashiria gani?
Viashiria vya maamuzi yake havikuwa
Hapana,
Maamuzi
sahihi.
Vipi?
mabovu
hapakuwa na viashiria, it was a poor performance kutoka kwa refa kwenye ule mchezo.
ni mambo yametokea.
Lakini kamanda, ni kwa sababu ilikuwa ni game inayowakutanisha wakubwa, ndio maana iliongelewa. Rejea mechi ya Mashujaa na Kagera Sugar, katazame madudu yaliyofanyika kwenye game.
Alichezesha nani na ilikuwaje?
Tuweke rekodi sawa. Sawa. Kwenye mechi ya Mashujaa na kulikuwa na kitu gani kikubwa spectacular ambacho refa alifanya kuliko kunyimwa kwa Simba penalty tatu tofauti kwenye mechi ya dabi?
Ndio.
Magoli ya offside, lakini pia goli la Kagera lilikataliwa ambao ilikuwa onside, penalty mbili zilikataliwa kwenye hiyo game. Ndio maana kocha wa Kagera alitoa kauli nyingi tata sana baada ya ile game.
Sawa, na baada ya hapo alisema chochote nani ALLY Kamwe?
Yani
No, baada ya hiyo mechi unayoisema wewe ya Kagera na Mashujaa, ALLY Kamwe alizungumza chochote?
haikumuhusu.
Haikumuhusu. Sasa sidhani kama ni kwenye muktadha huu tunaozungumza hapa, hiyo mechi ya Mashujaa na Kagera nayo ina apply, kwa sababu hapa tunazungumza muktadha wa andiko la ALLY Kamwe kwamba mechi za Simba zifuatiliwe kwa sababu zina generate mijadala ya waamuzi.
Kabisa. Ndio.
So my response to that is, yeye ALLY Kamwe kuna chochote alizungumza baada ya mechi ya dabi ile ambayo Kayoko aliwanyima Simba penalty tatu?
Sikuona.
Hakuzungumza kitu. Of course katika hali ya kawaida hilo andiko unaweza ukalitazama kwa njia mbili.
Okay.
Njia ya kwanza ni banta za kawaida za Simba na Yanga. Unategemea kwamba ameizungumza hiyo in a humorous way kwamba jamani, how comes baada ya hizi mechi hawa jamaa kuna mjadala sana. Lakini upande wa pili ni pressure ambayo anaifeel kwa sababu of course kwa timu ambayo imekuwa inafanya vizuri kwenye ligi kwa misimu mitatu mfululizo, katika kila mmoja wapo kati ya misimu mitatu ambayo Yanga amekuwa anatoa ubingwa mpaka hatua kama hii kunakuwa kuna dalili nzuri za wao kutoa ubingwa, nayo inakuwa ni kuongoza ligi kwa significant points. This time around haionekani hivyo, na dalili hazionyeshi pia kwamba kunaweza kukawa na wepesi huo wa timu kuja kutoa ubingwa. Kwa hivyo ile pressure ambayo anaifeel yeye kama mdau, kama shabiki, kama mtu ambaye yuko kwenye nafasi ambayo anaitumikia club kwenye eneo la habari, matokeo yake ndiyo hayo. Kwa sababu kama kila mtu aliona mechi ile dhidi ya Yanga na Simba ambayo Kayoko hakuwa na maamuzi sahihi na bado the same person akuzungumza kitu, I'm not so sure kama ana haki kubwa sana ama ana legitimacy ya kuzungumza kile ambacho kilizungumzwa. Hilo ni moja. Lakini pili, msimu huu hakuja kuwa na any controversy kwenye mechi za Yanga.
Zipo.
Zipo.
Kulikuwa na controversy kwenye mechi ya Ken Gold, sivyo?
Ndio.
Kuna watu wanaamini ile alikuwa goli sahihi.
Yeah.
It's a controversy. Ukiuliza Ken Gold hawaamini kama ile ni goli sahihi.
Yeah.
Sawa. Kuna hiyo mechi na Dodoma, Kuna hii mechi na Simba.
Mechi na Dodoma Jiji. Ndio.
So hizi controversy na hiki alichokiongeza Hans pia kina apply na ni ukweli by the way alichokuwa anasema Hans.
Yeah.
Mimi sijakubaliana tuna hoja yake kwa sababu hapa tunazungumza muktadha kwa kulingana na kile ambacho Ally Kamwe amezungumza kwenye andiko lake.
Imeandikwa. Yeah. Yeah.
Sawa. Lakini ukweli ni kwamba if you go kwenye hizi mechi nyingine, hata ukiwafuatilia Azam tu peke yao, Azam katika hizi timu kubwa hakuna timu ambayo inaonewa na maamuzi mabovu ya marefa kama Azam. Sawa? Huwa tunamsikia anazungumza chochote au Azam yenyewe haimuhusu?
Zaka kuna kipindi
Hapana, mimi simzungumzie Zaka, namzungumzia Ali.
ndio. Ally Kamwe azungumzi chochote.
Azungumzi chochote kuhusu Azam. Sawa?
Yes.
So unajiuliza kwamba kwa nini focus yake kubwa iwe kwa Simba? Kwa sababu ana feel pressure.
Kamwe ashaanza kupata mchecheto.
Yes, lile shinikizo kwamba hii timu inaweza ikafanya vizuri msimu huu kuliko sisi.
Na hilo halipingiki, huo ni ukweli.
Ndio sababu. Yes, kwa sababu kwa nini akae kimya kwa injustice zinazowakuta Azam?
Simba mwendo wao ni mzuri.
Kwa nini akae kimya kwa injustice kama hii hiki anachokisema Hansi hapa, mechi ya Kagera na Mashujaa? Kwa nini hakuzungumza chochote? Akazungumza kwamba kila mechi ya Simba inayochezwa kuna controversy, lakini hata mechi za Yanga zina controversy. Ndio maana tumetaja hapa mechi ya Kengold, tumetaja hapa mechi na Dodoma, tumetaja mechi na Simba. Zote hizo ni controversy ambazo kama ukiamua kuweka spotlight kwenye hizo mechi tu unatengeneza mjadala mzuri tu.
Yeah.
So kwa nini na pia unaweza ukaiangalia kwa njia nyingine kwamba mijadala kuhusu Simba kuwa inapendelewa na waamuzi ama kuwa inashinda in controversial ways kuhusiana na maamuzi inaanzia wapi?
Yeah.
Obviously inaanzia kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu hiki anachokizungumza Ally Kamwe anawakilisha kundi kubwa la watu ambao wanaamini hivyo.
Yeah. Naam, kamanda.
Lakini haya mambo yanaenda yakigeuka kwamba kuna msimu unaona mashabiki
Yeah.
Wala hata usifike mbali na hiyo kauli yako. Hayaendi akigeuka, yanamtokea kila mtu, na ndio maana hapa hapa tumetoka no, hayaendi akigeuka, inamaanisha yanaenda parallel, yani yanaenda sanjari
si ndio manake ni kwamba yanaenda leo yanamkuta kwa huyu, kesho kwa huyu, sambamba.
Yeah.
kwa pamoja. Ndio maana hapa ye Ally Kamwe na watu ambao wanagenerate hiyo mijadala kuhusu Simba kushinda controversially wanakaa kimya kuhusu dabi, wanakaa kimya kuhusu hiyo mechi na Dodoma, wanakaa kimya kuhusu mechi na
Yeah.
Mechi na Kengole.
Ken Gold. Lakini je, mijadala iliyoanzishwa na mashabiki wa Simba kuhusiana na hizo mechi ilikuwa mikubwa kiasi gani? Ukiondoa tu labda mechi ya Simba ya dabi ambayo obviously mjadala wake ni obvious kwa sababu ni dabi.
Yeah.
How many times unawasikia mashabiki wa Simba wanalalamika controversies zinazoonekana kwenye mechi za Yanga msimu huu?
Okay, sawa sawa. Kamanda umezungumza kwa
Kwa hivyo utaona kwamba hiyo mijadala kwa Ally Kamwe yeye individually na mashabiki ambao wanaianzisha, whether ni kwenye social media, whether ni kwenye vijiwe nongwa, whether ni kwenye maskani kama anazokwenda Nasibu zile, jibu ni moja tu, wamefeel pressure kwamba timu inafanya vizuri msimu huu, kwa hiyo excuse inatoka wapi?
yeah. Okay, sawa sawa. Kamanda umezungumza vizuri sana. Nihamie kwa Evans Evodius. Unakubaliana na kauli ya Ally Kamwe kuhusiana na mechi za Simba kuibua mijadala na kuzitaka mamlaka husika kuweza kulitazama hili? Na kwa nini unafikiri Ally Kamwe amegusia hili? Kuna ishara anaiona kwamba Simba msimu huu anaweza kwenda kuchukua ubingwa?
Ishara ameziona nahisi, kwa sababu ukiangalia picha ambayo ilikuwa nje kabla ya ligi kuanza, na ndio maana ukiangalia mashabiki wengi wa Simba wanakwambia sisi tunatengeneza timu, hatupo kwa sababu ya ubingwa.
No. Yeah.
Ila ukiangalia kinachotokea kinakupa picha kwamba hawa watu wanaweza kuuwini ubingwa kwa mwenendo waliokuwa nao, kushinda mchezo baada ya mchezo, haijalishi ni nyumbani ni ugenini, wao wanakuwa na uhakika na kile wanachokifanya na wanaelekea kwenye njia nzuri. Kwa hiyo huenda anachokizungumza ni hii pressure ambayo tayari Simba imeitengeneza. Ile kauli ya ubaya ubwela inaanza kuwaingia watu taratibu.
Bwela.
Kwa hiyo
Lakini kwani sio uhalisia wa hicho ambacho amekizungumza, ni hakina uhalisia,
mbona hajazungumzia mechi zake?
si ndio?
Yani uhalisia huko sehemu nyingi.
Yani si ndio kwamba yani mimi point yangu ni kwamba wakati huu wanaozungumza ni Yanga na mashabiki wake, kwa maana ya kwamba wao ndo wanaona kwamba mambo hayaendi
Ndio. Yeah.
Matatizo yako upande wa pili.
vizuri kwao, lakini kuna wakati walikuwa wanazungumza mashabiki wa upande wa pili kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwa upande wa Yanga.
Ndio maana mimi nimesema
Swali zuri umemuuliza Evans.
yes.
Je, anachokizungumza ALLY Kamwe kina uhalisia ama hakina uhalisia?
Au hakina uhalisia.
Matokeo si yanatokea uwanjani na tunaona hizo controversial zinatokea viwanjani na tunaona.
Ndio. Ndio.
Swala la msingi, yeye mbona hazungumzii pia kwenye mechi zake zikiwa ni vitu ambavyo vipo, yani
Lakini kwa jicho lako Evans, game za Simba zina shida za maamuzi ama hazina shida ya maamuzi?
shida za maamuzi ziko kwenye timu zote. Ali ameamua kufocus na Simba,
Okay.
Lakini tukienda kwenye hii pointi pia ya kusema kwamba kwa sababu imetokea huku, amezungumza kutoka huku na huyu amezungumza kutoka huku, bado tutakuwa hatujengi.
ndo swala la msingi.
Okay.
Swala ni moja. Makosa yanatokea kama alivyosema kamanda kwa pande zote, na sitegemei kama nitamsikia labda Ahmed Ally au shabiki wote wa Simba atakaa against yeye au ALLY Kamwe atakaa against yeye, itabaki pale pale.
Yanatokea zote, ni ngumu. Na unajua kitu ambacho mimi nakiona, amezitaka mamlaka ziende zikaangalie hiki kitu.
Lakini kuna
Mm.
Manake mamlaka sasa.
Hizo mamlaka ambazo anataka zikaangalie, akumbuke pia kuna mechi zake, pia kuna matukio amenufaika nayo wao.
Ndio.
Sasa hilo litabaki kuwa jukumu la mamlaka kwamba likaangalie pande zote, lisiangalie upande mmoja.
Ndio maana anasema yeye ametaka mamlaka ikaangalie hizo game za Simba.
Mm. Kwa sababu mechi za Simba zinaibua mijadala kweli kweli.
Hata za Yanga wakati mwingine zinaibua mijadala kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mamlaka zikaangalie pande zote, sio zisikilize kauli ya upande mmoja, zenyewe ziende zikastick
Kabisa.
Na mimi nataka kuongeza kitu kimoja.
kwenye kuweka mambo sawa.
Ndio.
Kama ukiamua, yani ukiamua kuweka jicho la mwewe lile kabisa au la tai.
Ndio.
Maana tai ndio ndege ambaye ana uwezo wa kuona mbali sana akiwa juu kule.
Mbali.
Kila mechi unayojua wewe ya mchezo wa mpira wa miguu duniani, yani ukiamua uweke focus kubwa kabisa ile, huwezi kukosa at least 4 decisions ambazo zingeweza kuwa tofauti kila mechi.
Mm. Sio nzuri. Mm.
Yani huo ni uhalisia, na ndio maana Mkai, mimi siku zote mimi huwa nasema kwamba hata siku moja mimi siwalaumu waamuzi, kwa sababu wewe nenda hata kwenye English Premier League tu, sawa, mechi moja hiyo hiyo inaweza ikakupa maamuzi
Ndio. Mm.
Maamuzi tofauti tofauti.
mawili tofauti ukashangaa kwamba na hao wana VAR ujue.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.